Akakuinspire tena ukaendelea?
To be honest, ile ku give up kabisa haikuwahi kutokea, ila kuna vitu vilinikuta nishai kulia mara nyingi kisa Swahili. Yaani peke yangu nikaenda nikalia kabisa kutokana na mambo ambayo yametokea. Of course mpaka vitu vinasimama hivi kunakuwa na changamoto nyingi sana, lakini moja ni wazazi. Yaani kuna namna sisi watoto hatuwezi kukua kwa wazazi wetu, na naweza niseme hii, kila mzazi ambaye anasikia mtoto mdogo ni unaweza nikatolea mfano ni kama kompyuta mpya au flash, anahitaji kuwa imported vitu vingi. Muda ambao wewe unamhitaji mzazi hauna kipimo, yaani kadri unavyoendelea kukua. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nilipofika chuo kulikuwa kuna zile misunderstanding nyingi ambazo zilitokea, na baba yangu kidogo akawa amenikatia tamaa, yaani hataki kuendelea na mimi kutokana na makosa ambayo aliamini mimi nimeyafanya. Kwa hiyo nilipofika chuo pia babangu kampuni yake ikawa imefilisika, kwa sababu alikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Noe Finance. Kwa hiyo baada ya ile kampuni ya mikopo kufilisika kwa kiasi kikubwa, babangu kwa hana ile access ya kunilipia mimi ada tena chuo kufanya nini. Lakini si unajua wazazi wa Kiafrika akiwa hana hela asemi ile direct hana hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini naonewa, nikimpigia baba, baba naomba ada sijui na nini, ananifokea, hapana, yani mimi kusomesha ndio imeishia hapo, nilivyokufikisha hapo form 6 imetosha. Kumbuka by then hapo mimi sijui kama kampuni imefilisika sijui nini, lakini mzazi anakuwa anakutolea hizo. Lakini pia inafikia extent nikaja nimeanzisha SwahiliFamily, nimepambana, unakwama ile kibinadamu. Kwa mfano kuna siku sikuwa nimemaliza ada. Nilivyowatafuta ndugu zangu wananiambia wewe una pesa, tumekuona Channel 10. Wakati Channel 10 walikuja kuhoji timu za ligi ya mkoa na mimi nilikuwa pale. Timu yenyewe ni sister, nikikwambia nilivyopambania mpaka unaweza ukaumia, lakini unamuomba mtu ada ambao ni maisha yako ya shule, anakuambia kwamba wewe una pesa, tumekuona Channel 10. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinanidisappoint sana, vinaniumiza. Lakini issue ya pili ni mimi nilivyokuwa mlinzi, nilikuwa nalinda chuo kile ninachosoma ili ni jene, sababu unatakiwa uwe na malengo. Kwa hiyo niliangalia kwa malengo nilionayo nahitaji kiasi fulani cha pesa na hakiwezi kufika. Kwa hiyo nikatafuta kazi extra ambayo naifanya, nikaona ni ulinzi, naweza nikalinda usiku. Na huyu rafiki yangu alikuwa anakuja, yeye sio mlinzi lakini anakuja pale ninapolinda, tunakesha wote sometimes. Akiwa
Mlinzi msaidizi.
Lakini mimi nalipwa, yeye ana support, tunaongea, tuna discuss.
Ana support.
Kwa hiyo nilikuwa nakumbana yani.